Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. E bwana, wananiita Mkojani bin Darweshi Tarabushi. Hii ni Africa TV, kipindi kinaitwa Africa TV Imepita Hapa. Unataka kujua leo imepita wapi na niko maeneo gani na ninazungumza jambo gani? Tulia hapo hapo katika TV yako, tulia katika mtandao wako wa kijamii uweze kupata mwongozo wa maisha kutoka Africa TV. Nipo naona washikaji wametulia. Jamani, salamu alaikum. Kwema?
Si wamba bwana.
Shwari.
Kama kawaida.
Bwana, mimi naitwa Mkojani bin Darwish, wewe unaitwa nani?
Mimi hapa kuuliza osh.
Osh.
Umenipata.
Osh.
Hasani Hasano.
Hasani Hasano. Safi, Hasani Hasano.
Yes, Mkojani.
Aha.
Pia mimi naitwa Mkojani.
Bwana, bwana kwa faida mtazamaji, wewe unaitwa nani?
Yeye Mkojani peke yake.
Muhammad. Mashallah. Bwana mkubwa.
Mimi naitwa Filimoni Mbowe Ubwela.
Ubaya ubaya ubwela. Safi hiyo. Bwana, kwa faida mtazamaji, wewe unaitwa Abu Tatari.
Mimi naitwa Abu Tatari. Yeah.
Okay. Na wewe hapo baba?
Maimbo.
Nani?
Maimbo.
Maimbo.
Ndota Mshope.
Ndota Mshope. Majina ya Kisauzi na nani? Majina ya Kisauzi haya.
Mimi South Africa, Ndota Mshope.
South Africa.
South Africa.
Umefika South kweli?
Ndo kwangu nilipozaliwa.
Ah, wewe South sehemu gani kule?
Johannesburg.
Johannesburg. Sasa mimi pale Johannesburg, mimi pale maskani kwangu Kachaini, unapajua Kachaini?
Ndo baa yangu, si baa ile, tavern.
Acha bana.
Ndo maskani kwangu Pamba Kempu pale.
Maskani pale. Acha bana.
Ndo kwangu pale.
Kuna kwengine wanaita Abraham Farm 40 sijui.
Plan 14.
Abraham 14.
Kwangu kote huko.
Ah, ishinda bandota.
Salute.
Nakubali. Sasa turudi katika jambo ambalo limetuleta hapa. Mimi bwana natokea Africa TV, lakini nimepita na zawadi nikasema nimeona vijana wenzangu hapo katika utafutaji. Basi tupeane elimu kwa atakayepata apate zawadi. Hii ni TV ya Kiislamu kwa faida ambaye amekuja ananisikiliza hapa. Kwa tunaongelea masuala mazima ya dini yetu ya Kiislamu. Sheikh Hassan, maana hebu nitajie Qur'ani na juzuu ngapi?
Nabeka. Bana umeniacha hapo.
Kwacha ya mapema sana.
Mapema.
Sheikh Hassan mapema sana nimemwacha.
Umeniacha.
Sheikh, siangalie pembeni, turudi hapa. Kwa faida ya mtazamaji, unaitwa nani Sheikh?
Naitwa Fikri. Fikri.
Qur'ani na juzuu ngapi?
Ina juzuu ngapi? Juzuu 30.
30. Ngoja bado. Ngoja. Na sura ngapi?
Mbona anaongea taratibu taratibu huyo?
Sasa sura kidogo.
Sura kidogo zimekutoka.
Mtihani.
Yuko wapi Sheikh? Yuko wapi Sheikh? Sheikh Ismaili mwenye.
Mshope.
Safi baba. Qur'ani na juzuu ngapi?
Thalatha. 30.
30.
Ya.
Na ina sura ngapi?
Na sura na kwenye sura hapo kidogo imenitoka.
Na hapo ndo pazito hapo.
Hapo ndo pazito ndugu yangu.
Basi ngoja tujaribu kwa mwingine bwana. Sheikh Muhammad umesema eh? Jaribu tu.
Huyo umepata huyo bwana.
Jaribu tu. Qur'ani bwana akasema ina juzuu 30. Lakini katika zile juzuu 30 mle ndani yake kuna sura. Je, zile sura ziko ngapi?
Kuna sura kama sisi nahisi hivi 200 na hivi
Kwa kubahatisha sina
Unabahatisha bwana.
230 na ngapi kitu kama hicho.
Yuko wapi? Yuko wapi Sheikh? Yuko wapi Sheikh? Sheikh, salamu alaikum ustaz. Watu bwana huku wamekusifia shekhe wangu, wanasema wewe ndio shekhe wa hiki kijiwe hiki.
Hapana,
Ah bwana, usikatae bwana, watu wamekupa sifa huku bwana, usikatae.
mimi sio shehe bwana.
Basi kidogo na uelewa katika mambo yetu ya dini ya Kiislamu.
Kama yapi?
Aha, mfano Qur'ani ina juzuu ngapi?
30.
Katika hizo juzuu 30 kuna sura ngapi?
Ah, sura sina wewe.
Mimi bado kidogo hajakaa vizuri.
Sasa
Kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Muhidini.
Nurdin Muhidini.
Muhidini. Naam.
Hapa tuko maeneo gani hapa?
Ndugu mbi.
Ndugumbi. Magomeni Ndugumbi. Mtazamaji, bado tuko Magomeni Ndugumbi. Hiki kijiwe kinaitwaje?
Hii kijiwe. Hii kinaitwa Ubaya Ubwela.
Magomeni Ndugumbi kwa bibi, Magomeni Ndugumbi kwa Bibi Nyao.
Binyau. Hapa maarufu kama kwa Binyau.
Ah, hapa ndo kwa Bibi Nyao sasa. Jamani, kama mshakusikia kama mmesikia Buza kwa Mpalange kwa Bibi Nyao, kwa Bibi Nyao ni hapa.
Kwenda kwa Mparange.
Bado tupo kwenye swali letu, ngoja tumpate ustazi. Tukishindwa nitatoa jibu mwenyewe, lakini itakuwa haina zawadi sasa. Mashehe hamna shehe huyu huku bwana. Jamani, shehe mmemuona bwana huku bwana, bwana maalim, kwa nini unajificha bwana shehe wangu? Salamu alaykum zangu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Hali yako bwana?
Salama, kwema.
Bwana, mimi naitwa Mkojani kutoka Africa TV, TV ambayo inahusisha kutengeneza vipindi vya dini ya Kiislamu pamoja na kutoa elimu mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu.
Ehe. Mhm.
Hapa nimeuliza vijana wenzangu kwa faida ya mtazamaji.
Naam.
Kipindi chetu kinaitwa Africa TV imepita hapa.
Naam.
Kwa kwanza mwenzangu unaitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Ibrahim Ali Musa.
Ibrahim.
Ali Musa.
Sasa swali linasema Qur'ani ina juzuu ngapi?
Juzu 30.
Katika juzuu 30 kuna sura ngapi?
Sura 114.
Mashallah. Mashallah. Bana shehe huko kamaliza mapema tu. Qur'ani ina juzuu 30, katika hizo juzuu 30 kuna sura 114. Kaupepo mapema tu. Bana mimi nilikuwa naomba zawadi bana. Bana hapa unajishughulisha na nini?
Uko kwenye kefu wa chips.
Ah, kefu. Chips tayari sasa.
Bado mapema.
Bado mapema. Chips zinaanzia saa ngapi?
Kwa hakika saa 7.
Saa 7.
Watu wakitoka masjidi pale na kuwa mzigo uko tayari.
Kati ya chips mayai na chips na kuku, kipi hapa kinatoka sana?
Vyote kuku zaidi.
Kuku. Kati ya kina mama na kina baba, wepi wanaopenda kuku, wepi wanaopenda mayai?
Mambo ya chips, mambo ya wanawake ndio zaidi. Wanaume wapenda sana nguna.
Ah, napenda nguna. Ah, mzee kamaliza utata. Wanaume mpende nguna, mambo ya chips mayai haya tuachie kina dada. So nakuta rijali kabisa anabeba chuma, anaenda tena kwa muuza chips, unaropoka. Nini kwa chips yai lakini zirojorojo. Tatizo hilo. Kikubwa usikose kuangalia vipindi vyetu masaa 24. Kikiisha kipindi hiki kinaanza kipindi kingine. Ni elimu, burudani pamoja na kupata mwongozo wa maisha katika dini yetu ya Kiislamu. Hii ndo Africa TV. Naam Sheikh wangu. Ehe bwana, t-shirt hii tu hiyo muone. Hii hapa bwana. Hivyo hivyo Sheikh wangu, hivyo kwa juu tuone na kutosha. Hivyo hivyo tu, tukiondoka utairudisha.
African TV.
African TV. African TV mwongozo wa maisha. Na kipindi kinaitwa African TV imepita hapa. Hebu waambie watazamaji Africa TV imepita hapa. Jitambulishe alafu useme Africa TV imepita hapa. Jina lako?
Jina langu naitwa Ibrahim Ali Musa. African TV imepita hapa.
Mashaallah. Mimi sina la ziada leo, nikuachie bwana mfuko wako na kifungashio na mfuko wa Sheikh wangu na t-shirt ya kwako.
Kwangu.
Shukran.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hii.